Hebu fikiria mwalimu mmoja katika moja ya madarasa ya awali yenye wanafunzi zaidi ya 100. Lakini mwalimu huyu akipewa motisha pesa kwa kila mwanafunzi wake atakayemudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, bila shaka ataipenda kazi yake, atakuwa mbunifu, atakuwa tayari kufanya kazi kwa muda wa ziada na atawapenda wanafunzi wake ambao pia watakuwa na kiu ya kujifunza. Hii ndio dhana ya programu ya KiuFunza, kwa maana ya kiu ya kujifunza, inayoratibiwa na taasisi ya Twaweza kwa miaka 14 sasa, dira ikiwa ni kuhakikisha watoto wote nchini Tanzania wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu wanapofika umri wa miaka 10. Mwaka huu walimu 1036 wamelipwa jumla ya shilingi milioni 334.4, kila mwalimu wa somo akipokea wastani wa shilingi 323,000, sawa na asilimia 3.4 ya mshahara wa mwaka wa mwalimu wa kawaida. Kama vile haitoshi, walimu wa shule 272 wamepokea jumla ya shilingi milioni 67 kwa jukumu la kusaidia ufanisi wa wanafunzi.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya, na watafuta wale wanafunzi ambao najua kabisa hawa wana uwezo mkubwa, na watenga. Wale wenye uwezo mdogo ndio nakuwa nao na pakeji yao tofauti na wale wenye uwezo mkubwa.
Ubunifu huo ulimfanya mwalimu Eugenia Njau wa shule ya msingi ya Mkuranga kuwa miongoni mwa walimu waliowahi kupata motisha KiuFunza shilingi milioni 1,300,000.
Kusema kweli nilijisikia faraja sana. Nilivyoenda kwenye akaunti, kwanza nilikuwa ninadaiwa. Nilikuwa nadaiwa, alafu mshahara wenyewe ulikuwa yani hauna kitu kabisa. Matokeo yake nilivyoingia kwenye akaunti nakuta hela nyingi sana kwenye akaunti, sikuamini. Nikaenda kachukua benki statement, nikakuta KiuFunza. Nilivyoona KiuFunza nilijisikia faraja sana.
Kwa tumeonyesha kwamba hilo jambo linawezekana na watoto kweli ambao wameshiriki katika utaratibu huu wa jaribio la KiuFunza wanajifunza asilimia kama 30 mpaka 40 ya ziada kuliko wale ambao ni hawajashirikishwa kwenye mfumo huu wa KiuFunza, jaribio hili la KiuFunza. Katika kuwapa walimu ahadi, tunawapa mchanganuo kabisa, tunawapa mifano. Kwa mfano, wewe ukiwa mwalimu wa hisabati darasa la 3, somo gumu hilo na watoto ni wengi, kwa hiyo hisabati darasa la 3 kiwango cha motisha kinakuwa kikubwa kuliko tuseme Kiswahili darasa la kwanza. Tunashawishi serikali ipokee hilo iweze kumotisha walimu. Sasa kuna changamoto, tunasema tutawezaje kumotisha walimu 200,000? Hatuna bajeti hiyo. Labda kinachozungumzika ni kwamba kuna maeneo Tanzania hii ambapo walimu ni wachache, kuna uhaba wa walimu, ambapo elimu ya msingi ni duni sana. Kwa nini sasa tusiyapendelee maeneo hayo ya pembezoni kwa kuweka hii motisha ya mfanano wa KiuFunza kwenda kule, ili ivutie walimu, iwamotishe walimu ambao wako kule na iinue kiwango cha elimu kwenye hayo maeneo ambapo wana changamoto za kila aina.
Jamii yenye maarifa na mahiri katika stadi mbalimbali huandaliwa na walimu wenye ari. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.